Na kando na hayo, zogo jipya laanza kujitokeza katika kaunti ya Embu kati ya wawakilishi wa wadi na gavana Martin Wambora. Baadhi ya wawakilishi wakiongozwa na Spika Kariuki Mate sasa wanamshutumu Wambora kwa kutumia visivyo zaidi ya shilingi milioni 400. Lofty Matambo anatuarifu zaidi.
Inaonekana masaibu yanayomwandama gavana wa Embu Martin Wambora hayatamwisha leo. Mara hii anashutumiwa na wabunge na madiwani wake kwa kufuja shilingi milioni 442.2,
Last financial year, this county lost 442.6 million through corruption and fraud. 446 million and 42 million. That is a lot of money. And we want to challenge even our governor as we work together. We want to go for the thieves.
madai anayoyapinga vikali.
Shall not relent nor be cowed by sideshows motivated by people who want more power at the expense of the ongoing development to our people.
Kuna pesa mingi sana kama milioni 2 zimepeanwa kwa barabara na hizo barabara hasionekani. Milioni 18 zimepotea hivi hivi.
The County Assembly of Embu went ahead to allocate itself Kenya shillings 400 million, which was in excess of their ceiling of 250 million.
Hata hivyo, viongozi wa kaunti ya Embu wanamtaka Wambora kujiuzulu ili mhasibu mkuu wa serikali amfanyie uchunguzi, huku madai ya kuwalipa wafanyikazi hewa pia yakimkabili. Sasa anasema ni Rais Uhuru Kenyatta pekee anayeweza kuiokoa kaunti hiyo.
Yes, tuongee pamoja, lakini sio kukimbia. Tunakimbia kwa president. President hata tufanya tuongee, sisi ndio mlichagua na sisi ndio tutaongea pamoja, si kupelekwa kwa president kwenda kuambiwa ati lazima msikizane.
Gavana Wambora aliweka historia kuwa gavana wa kwanza kung'atuliwa mamlakani mnamo Februari mwaka jana na seneti kwa madai ya ufujaji wa zaidi ya milioni 11 kwenye ununuzi tata wa mali ya kaunti. Hata hivyo, aliregeshwa mamlakani kisha kung'atuliwa kwa mara ya pili na bunge la kaunti ya Embu, ila agizo la mahakama likamsaza uongozini hadi wa leo, huku maendeleo katika kaunti yakidaiwa kuathiriwa na vuta nkuvute hizo. Lofty Matambo, KTN Leo.